Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufiki kuonana tena mahala kama hapa kwa minasaba miwili mikubwa. Munasaba wa kwanza, munasaba wa mazazi ya binti pekee wa Mtume Muhammad, mazazi ya mwanamke ambaye tunapozungumza kina mama waliokamilika, basi yeye ni mmoja wapo. Tunapozungumza mama ambaye ndiyo amewazaa maimamu, basi ni mama huyo. Tukimzungumza mama ambaye, tukimkumbuka mama ambaye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa akimuona yeye akimkumbuka mama yake Khadija. Mwanamke huyo ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na niwape hongera uongozi mzima wa taasisi hii ukiongozwa ni shekhe wetu Sheikh Ali kwa kuweza kulidumisha na kwa kuweza kudumisha mambo haya mawili, jambo la ndoa za watu wengi, lakini na jambo hili zito la kumkumbuka binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mambo machache ambayo nitayaishiria kuonyesha ya kwamba Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad si mwanamke wa kawaida. Maneno machache na mambo machache nitayaishiria kuonyesha kwamba binti huyu ya Mtume ambaye ndiye mama wa masharifu, na kwa bahati nzuri watu sisi wa mwambao, sisi masharifu ni watu tunaowatanguliza, tunabusu mikono yao. Heshima tunayowapa masharifu sio heshima ya kawaida. Masharifu hao bibi yao ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya ambazo nimezisoma zinazozungumzia watu ambao wanamtaja Mungu wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, kazi yao ni kumtaja Mungu, wakiwa wamelala ubavu, wanafikiria kuhusu mbingu na ardhi, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba. Aya hizi zimemshukia Fatimatu Zahra, zimemshukia binti ya Mtume Muhammad wakati wakiwa kwenye msafara wa hijra. Kwenye msafara wanatoka zao Makka ndiyo wanakwenda zao Madina, na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hijra yake hakukubali kuingia Madina, hakukubali kuikanyaga Madina, akabakia Quba. Moja ya watu waliowasubiri ilikuwa ni Fatimatu Zahra, huyu ambaye taasisi hii mpaka leo haijaacha kuadhimisha mazazi yake salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fatimatu Zahra alipokuwa mahala panaitwa Nukhaila au Nuhaila, wakalala mahala hapo. Bwana Mtume yuko Kuba, Jibraili akamshukia Mtume Muhammad na haya hizi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mpaka mwisho. Anamuambia Fatimatu Zahra, binti yako yuko huko hajalala, akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo napenda kuipa hongera taasisi hii kwa sababu ya kumkumbuka Bibi Fatima, kwa sababu ya kumuenzi Bibi Fatima, mama ambaye ni mama, si mama wa kawaida. Kwa hivyo leo tunapozisoma aya hizi tunakumbuka ibada na uchamungu na takwa ya Fatimatu Zahra alayha salam. Allahumma salli ala. Lakini jambo la pili zuri la kujiuliza, na hili ni darsa kuitoa tukafanya research kidogo. Ukijaribu kuangalia, kuna miezi kadhaa, hiyo miezi sisi watu wa mwambao, miezi hiyo sisi hatuozeshani, miezi hiyo haina harusi, miezi hiyo haina furaha. Ndiyo asili ya watu wa mwambao. Sizungumzii watu wa mwambao wa leo waliokwenda kusoma kwenye vitabu vyeupe, waliporudi ikawa kila kitu ni bid'a na siku zote ziko sawa. La, nazungumzia watu wa mwambao wenyewe wanaojua mwambao, nazungumzia nyensi yao amanyao mambo gao, nazungumzia hao mwambao. Hii mwezi wa mfungo 4 hakuna ndoa kwa watu wa mwambao. Sababu ni nini? Huenda watu wa mwambao wenyewe hawajui sababu, ndio ianza leo. Lakini mfungo 5 huku mwambao asili yetu huozeshwi, ndiyo asili. Mfungo 4, mfungo 5, lakini na mfungo 8. Sasa kwa nini hakuna ndoa? Kwa nini hakuna harusi? Kwa nini hakuna furaha? Lazima kuna mambo mazito yametokea. Sasa niwaambieni haraka haraka, mfungo 4 ndiyo mwezi ambao kizazi cha Mtume Muhammad, mababa wa masharifu waliowazaa masharifu, mfungo 4 ndiyo yalikuwa mauaji yao ya kimbari. Mababa wa masharifu wameuawa kimbari mfungo 4. Na lau si mashia na matakwa ya Mungu, tusingekuwa leo si hapa Tanga wala si Pangani, hatuna mtu anayeitwa sharifu. Mungu mwenyewe alitaka abakishe hii familia, na ndiyo hilo, hakuna harusi kiasili ya mwambao. Sizungumzii mwambao wa leo wa watu ambao wamesoma vitabu vyeupe. Lakini mfungo 5 kuna nini? Kwa nini hakuna ndoa? Mfungo 5 kwa sababu ni kifo cha mkuu na mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu kwenye maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfungo 8, kwa nini hakuna ndoa? Riwaya moja maarufu na ilikuwa ikifanyiwa kazi muda mrefu na mpaka leo, mfungo 8 ni mwezi aliyofariki binti pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alayha. Allahumma salli. Huenda wadhannu al-alma'i ilmun, huenda ndiyo sababu ya kukosekana furaha na harusi na ikawa marufuku ndoa kwenye jamii yetu ya mwambao mfungo 8. Lakini jambo jingine la mwisho, mambo ni mengi. Tukimzungumza Fatimatu Zahra tunamzungumza mwanamke aliyekamilika, lakini hili nalitoa tukalifanyie kazi, nisichukue muda wenu mrefu.
Wanawake bora wako wengi, Masha Allah. Wanawake waliofikia daraja ya uchamungu ni wengi. Wake zake Mtume, Masha Allah, si wake wa kawaida. Wake za Mtume ni ummahatukum, ni mama zetu. Lakini tunavyosoma wanawake waliokamilika wakafikia kiwango cha juu kabisa ni Asia, ambaye ndiyo sababu ya kuwepo Musa na kushindwa Firauna. Ni Maryam ambaye amemzaa Isa, ambaye yeye ndiye aliyekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Watatu ni Khadijatul Kubra, ambaye yeye lau si mali yake leo hii tusingekuwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini mwanamke wanne katika waliokamilika ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Sasa hapa tunabakisha tukafanya research, na kwa kuwa watu wa Tanga ni wasomi, na kwa kuwa hapa nazungumza na wasomi, sasa hili sitaki nilifumbue, lende likafanyiwe kazi. Ni nafasi ipi iliyomfanya Fatimatu Zahra awe ni mama aliyokamilika kama hao wanawake watatu? Hicho kilichomfanya Fatima awe amekamilika bali kuwashinda wote watatu ni jambo gani? Haya matatu yanajulikana. Fatima nafasi yake ni ipi? Nchitendawili kachendereni kazi, majibu mdagamanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.